Kama mtoto amefeli form 4 akarisiti na bado akafeli. Sasa unajua kuna kauli mama huwa anaitoa, sasa huyu mtoto tunamfanyaje? Unaelewa? Lakini kusema kweli ni performance ya average kabisa. Hii ni performance ambayo inamfukuza kocha. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mtetea Nabi ni pamoja na mimi.
Mzee wa Jambia.
Yes, mimi nilikuwa niko nyuma ya Nabi siku zote. Lakini performance ya aina hii ni performance ambayo inamfukuza kocha. Yes, kwa sababu probably kwenye mechi muhimu zaidi ya Yanga msimu huu baada ya kutoka kwenye CAF Champions League ni mechi ya leo. Lakini kwa namna ambavyo wachezaji wamecheza, sioni namna ambavyo Nabi anabaki. Unaelewa?
Unaona mwisho wa Nabi
Yes, naona mwisho wa Nabi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa naviona vinaendelea kiwanjani, nikasema kabisa hii ni timu ambayo kocha wake amelose dressing room. Kwa sababu unajua mechi kama leo ni mechi kubwa sana. So kikawaida kila mchezaji anataka kucheza mechi kama hii. Kila mchezaji automatically anakuwa motivated, yani mechi unaitaka. Lakini binafsi sikumuona mchezaji yote ambaye anaitaka hiyo mechi. Yani kwa namna Club Africain walivyozuia, hii mechi ingechezwa mpaka Novemba mwakani bado Yanga wasingeshinda.
bado wasingeshinda.
Yani ingeweza kuchezwa mpaka Novemba mwakani bado Yanga wasingeshinda.
Kwa sababu gani huoni nafasi ya Yanga kushinda? Watu wengi wamelalamika kwamba timu ilikuwa down, timu kuna muda iliingia kwenye mfumo wa Club Africain, lakini pia wachezaji hawachezi namba ambazo ni halisia. Bangala mchezaji huu kule ambapo Bakari wanacheza na vitu vingine. Wewe kitu gani ambacho unaona kwamba kilipelekea timu down na kuingia katika mfumo wa Club Africain?
Kwanza nachokiona, kuna wachezaji ambao hawastahili kuanza kwenye kikosi lakini wanaanza. Sasa unajua wachezaji huwa mnajuana, yani hata mkitrain mazoezini mnajua kwamba Irene anaonyesha kwenye mazoezi na anastahili kuanza. So kama kuna hiyo hali ya kupendeleana, yani kwamba kuna mtu hastahili kuanza lakini anaanza, automatically inaweza kushusha morali ya timu. Kwa mfano tuseme Faridi Musa hawezi, sio? Kwa hiyo Morocco ndo anaweza kuliko Faridi Musa. Tuseme Faridi Musa hawezi, sasa Tuisila Kisinda huyu ndo anaweza kuliko Faridi Musa. Viko vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, unashangaa. Club Africain walikuwa wanazuia na muda wote wako na walinzi wanne. Ukiwa wide player, kama una uwezo wa kumchukua fullback wako, maana yake ni kwamba automatically defender mmoja atavutika kuja kumsaidia fullback wake ili kumpa Mayele apate space. Lakini muda wote Mayele anapokea mpira akiwa na defenders watatu. Usimeelewa? Na hiyo haijatokea leo tu, imetokea tangu mechi ya Hilal. Umeelewa? Kuna scenario zilikuwa zinatokea. Club Africain walikuwa wanazuia na walikuwa wanazuia na 4-5-1. Yaani wana striker mmoja mbele. Lakini Yanga wakaenda kushambulia, Yanga walikuwa na watu wanne wanabaki nyuma kumzuia mtu mmoja. Inakwenda kupigwa cross kwenye box la Club Africain. Yuko Mayele peke yake. Unashindaje hiyo mechi? You can never win. Hauwezi kushinda yani. Umeelewa? So kabla hata ya Nabi kuja kuweka mbinu, tunasema hivi kwenye mpira wa miguu kuna vitu basics ambavyo wachezaji wanapaswa kuvionyesha, wachezaji kuonyesha kwamba wanajali mechi, wachezaji kuonyesha kwamba wanaijali hii club.
Kwamba Yanga leo wachezaji walikuwa hawaonyeshi kabisa kujituma.
Yes, I didn't see kama una care. Nilikuwa sioni mtu ambaye anajali. Sawa?
Unadhani
Kama unajali, kama hii ni mechi muhimu zaidi ya msimu, nione mtu anajaribu, anataka kuvunjika mguu uwanjani. Sasa anataka kuvunjika shingo kwa sababu anatamani ashinde hii mechi. Sikumuona huyo mchezaji. Wachezaji wote walikuwa casual. Pass, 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 pass. Ushe kuona muziki wa blues.
Slow.
Yes, slowly, yani kama ule muziki wa kwenda kulia chakula ule. Muziki wa kina Celine Dion.
John Legend.
Ndo Yanga walivyokuwa wanacheza. Very slow. Kwa timu ambayo imepaki basi, kama uko very slow, you can never win. Huwezi kushinda. Unahitaji sharp passing, sharp kwenye movement. Sawa, uone kila mtu anatamani kwenda nyuma ya ukuta wa Club Africain. Hayo yote nilikuwa siyaoni. Kila mtu anatamani kuja kupokea mpira mguuni. Walikuwa very casual Yanga. Huwezi kushinda hii mechi.
MZEE wa JAMBIA, nini sasa Yanga wafanye kuelekea mchezo wao dhidi ya Club Africain Uganda?
I don't see, mimi sioni kama Yanga wanaenda yani yes, to me ninachokiona mechi imeishia hapa.
Hauoni kama dalili ya kushinda?
Unaona Club Africain walivyokuwa wanacheza, walikuwa very tactical. Strategically wamekuja kupoza mechi. Walikuwa wako very slow. Contact yote mtu anajiangusha, anagalagala, anapoteza muda. Wanajua nini wanakifanya, wanajua nini wanakitaka. Kule wanaenda kufunguka. Irene, hii mechi imemalizikia hapa. Wala tusidanganyane, hii mechi imemalizikia hapa.
Ni shida sasa kwa Yanga kwamba mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal walitoka sare hapa na mchezo ukamalizikiwa kule Omdurman, Sudan.
It's over.
Na mchezo huu tena unachezwa hapa, mchezo unakwenda kumalizikiwa kule Tunisia. Unaona kwamba kuna shida gani ndani ya Yanga? Wachezaji, lakini pia benchi la ufundi.
I don't know, ni kama laana fulani hivi. Kama ni laana fulani. Trust me ninachokuambia. Mechi hii sawa, ukimtia mnyama hapa, Club Africain anakaangwa mbili tatu. Vizuri tu.
Wapi wamewazidi kimataifa Simba Sports Club Young Africans?
Mentality kichwani. Yaani Simba walikofikia they have hiyo confidence. Umeelewa? Kwamba yoyote ambaye atakaingia hapa sisi tunampiga. Hata kama awe nani akiingia hapa anakufa. Umeelewa? Sasa it's like Yanga kuanzia kwenye top management, kuanzia kwa president mpaka kwa mtu ambaye anafagia pale Yanga, it's like wame accept kwamba sisi hatuwezi kwenye mechi za kimataifa. Sikuona yule mtu ambaye anaitaka mechi.
Kuanzia uongozi wa juu.
Mimi sikuona. Sikuona yani. Usimeelewa? Kuna vitu kabla ya mechi nilikuwa naviona vinafanyika. It's like why?
Vitu gani?
Why? Yani unaona hivi vitu kwa nini vinafanyika yani? Ambavyo kikawaida ulikuwa unaona wale African. Wewe si kama Irene umechelewa. Lakini African wameenda kuvalia kwenye dressing room ya waandishi. Do you understand? Na maelekezo ambayo yapo inaonekana Matchcom ndio amewaruhusu African wakavalia kwenye nani? Kwenye chumba cha waandishi. Yaani hiyo inakubalika vipi? Haiwezekani. Ukisikiza stories wanasema oh, inawezekana kule dressing room kuna vitu vimefanyika. Nani amefanya verification kwamba dressing room kuna vitu? So from there unaona kwamba hata kwenye maandalizi ya huu mchezo, na hayo ndo maeneo ambayo Simba anashinda hizi mechi. Anashinda kuanzia nje, akija pale ndani dakika 90 mechi imeshamalizika yani.
Kwamba tatizo lilianzia wao kuanza maandalizi ya mechi.
Ili timu iweze kufanikiwa Irene, kuna idara tatu zinapaswa kufanya kazi kwa 100%. Sawa? Kuanzia kwenye management, technical bench na wachezaji kwenye pitch. Hayo maeneo matatu kama hamja function vizuri, no way mnaweza mkafanikiwa kwenye international stage. Hapa nyumbani of course mnaweza mkafanikiwa. So umeelewa? So it's like Yanga wamefeli. Sawa? Kwa sababu sasa umetoka Champions League na unaenda kutoka shirikisho, then umemsajili Aziz Ki kwa ajili ya kuifunga Ihefu. Lomalisa msimu uliopita kulikuwa na shida kule kwenye left back. Sio? Sometimes anacheza Faridi
Kibwana.
Kibwana ambaye sio eneo ambalo ana nguvu nalo kucheza, unamleta Lomalisa. Then Lomalisa hawezi kuanza kwenye mechi ya kimataifa. Na wakati Nabi anaulizwa amesema kabisa huyu hana intensity ya Kibwana Shomari. Umeelewa? Sasa unaleta mchezaji ambaye Unafikiri anaweza akakusaidia kimataifa, then hawezi kumreplace mchezaji ambaye ni mzawa, anaishia kukaa benchi.
Hivi unaona usajili wa dirisha kubwa uliofanyika ndani ya klabu ya Young Africans umewalipa? Walimleta Aziz Ki, walimrejesha Bernard Morrison, walimrejesha Tuisila Kisinda, lakini pia Lomalisa.
No way, haujalipa. So umeelewa? Anavyocheza Tuisila Kisinda, huyu ni mchezaji ambaye ukienda hapo Tandika Mabatini unamkuta. Anavyocheza Bernard Morrison, sawa? Ukienda hapo uwanja wa Ugimbi, Morrison unamkuta. Hawa ni wachezaji ambao hapa nyumbani Tanzania wapo. Juzi hapa nilikuwa nazungumza kuhusiana na Gael Bigirimana kwamba huyu mchezaji mnasema kwamba ametoka Premier League, ametoka Newcastle United. So what? Anacheza yule wa Newcastle United au anacheza huyu ambaye yuko Yanga? Au basi mtuambie huyu ambaye yuko Yanga ni mjomba wake yule ambaye amesha kucheza Newcastle United? Kwa sababu hawezi kucheza tu kwa sababu alishawahi kucheza Newcastle United. Yanga wamemleta Bigirimana ili aweze kuwasaidia kwenye international stage. Hawezi kuanza huyo mchezaji. Kulikuwa na sababu ya kumrudisha Tuisila Kisinda? Sababu hiyo ilikuwepo? Si kama unanielewa. So unachokiona ni kwamba kulikuwa na maamuzi ambayo hayakuwa na reason behind. Lazima haya maswali kama management mnajiuliza kwanza kabla hamjaenda kufanya usajili. Are we supposed kweli kufanya huu usajili ambao tunaenda kuufanya? Kulikuwa na ngoloanje nyingi kwenye kumsajili Tuisila Kisinda.